Katika sehemu ya kwanza tumemsikia kaka yetu Hassan Rahimu akituelezea namna alivyokutana na binti aitwaye Mariam eneo la makaburini. Binti ambaye alimkaribisha nyumbani kwake, wakaishi pamoja na hatimaye wakajipata wakiwa ndani ya mahusiano. Simulizi hii imeandikwa na Juma Hiza. Nawe msikilizaji, kama una kisa chochote unataka kusimulia, basi usisite kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari yetu ya simu 0757 42 23 48. Karibu katika sehemu ya pili ya kisa hiki kiitwacho Njia ya Makaburini. Mimi jina langu ni Omar Zongo. Oya, mwanangu Hans. Rafiki yangu mmoja alikuja wakati sina wateja pale saluni kwangu. Niambie Kamanda Chedi. Na mimi nilimsalimu huku na mpatano. Safi mzee mwenzangu, alijibu huku anakaa pembeni yangu. Kaka, una bonge la zari unajua. Akaanza kunipa taarifa. Ehe, niambie Ninja. Tayari nimepata kazi kituo kikuu cha taarifa ya habari nini? Nilijikuta nauliza kwa shauku. Hakuna kamanda, kuna mtoto smart kakuelewa kaka. Yaani pale uhitaji maneno mengi, ni kuweka mguu tu unapiga goli. Aliniambia huku katabasamu na kunifanya nami nifurahi. Nilisahau kabisa kama nina mamu. Tabia ya kutaka kuonja nje ikaniingia. Nani huyo? Nilimuuliza huku najiweka sawa zaidi. Si yule mtoto Judy? Yule mwenye makalio fulani hivi mazuri na chuchu za kwenda, wanaita chuchu za mwendo kasi. Akanitajia sifa za huyo Judy. Ah, namjua huyo. Jina lake ni Judith John. Ni binti fulani hivi ndio kwanza kamaliza kidato cha 4. Kwa kweli ni mzuri, japokuwa hamfikii Mariamu wangu. Sura na umbo lake vinatosha kumpata mwanaume yoyote yule. Alikuwa mzuri, itoshe kusema hivyo. Lini kasema? Nikamuuliza tena. Ah, kitambo tu. Sema leo kasisitiza sana nije kukutonya na ndo hivi nimefika. Sawa sawa kamanda. Kwa hiyo kasemaje zaidi? Kaomba kukutana na wewe kesho. Si unajua kesho ndo weekend, anakuwa huru zaidi, hata kwao hawambani. Ah, sawa, hamna shida. Wewe mwambie aje tu. Baada ya hapo tukaanza kupeana mikakati ya nini cha kufanya baada ya Judy kuja. Aliniahidi kunipa chumba chake nikamalize kabisa shida zetu. Nami nilikuwa tayari kufanya lolote mbele ya msichana mzuri kama Judith. Nilirudi nyumbani kama kawaida, huku siri niliyoongea na Chedi ikiwa kifuani kwangu. Sikutaka kujionyesha kuwa na jambo fulani hiyo kesho. Nilitimiza kila hitaji la mamu ambaye muda wote alikuwa na furaha baada ya mimi kuja. Baada ya harakati hizi na zile, nilipitiwa na usingizi mzito sana. Niliota ndoto mbalimbali kama kawaida ya usiku. Zingine zilifurahisha na zingine zilisikitisha. Ndoto ya familia yangu ilikuwa kubwa sana. Hii ilionekana ni kiasi gani nilikuwa nimewakumbuka nyumbani. Baba na mama yangu walikuwa wananisihi sana niende kuwasalimu. Wadogo na marafiki zangu nao niliwaona kwenye ndoto. Naye kaka Karimu alikuja ndotoni na kuniuliza kwa nini sijamtembelea muda mrefu. Kabla sijamjibu, mara ndoto ya mimi na Chedi tukiwa saluni nayo ikaingia. Chedi alikuja na kimwana Judy. Siku hiyo binti alikuwa kavalia sketi fupi iliyombana sana. Juu kavalia shati jeupe pe, ndani hakuvaa sidiria, hivyo maziwa yake mazuri yalionekana vema kabisa. Baada ya dakika, Chedi alinipa ufunguo wa chumba chake pamoja na pikipiki. Cha ajabu, Chedi hakuwa dereva pikipiki, lakini ndotoni alikuwa nayo. Hata mimi sikuwa najua kuendesha, lakini nilipokea ufunguo na kumpandisha Judith tayari kwa kwenda kwa Chedi. Kufika huko chumbani hakukuwa na hadithi. Hapo zamani za kale alitokea sungura na fisi, sijui nini ikawa hivi. Huko hadithi ilikuwa ni michezo ya mapenzi na mahaba. Punde wote tukawa tumevaa nguo moja aina ya ngozi. Sasa Judy huyu hapa akiwa na hiyo nguo. Nilimvamia na kutaka kuanza mchezo wa ajabu, lakini mara nikawa mzito kunyanyuka pale nilipokuwepo. Kila nikijipapatua ni kama nimewekewa kiroba cha chumvi kifuani.
Miguu nayo kama nilifungwa kamba hivi, ikawa haitembei wala kufurukuta. Mambo hayakuwa mambo tena. Nilijiona kama mzigo mbele ya Judy. Nikamtazama Judy tayari kwa kumwambia kuwa sina uwezo wowote ule. Nikakutana na kichwa cha ng'ombe anajilamba kama katoka kunywa maji, lakini huku chini ana mwili wa binadamu. Nini tena hii? Nikapagawa. Nikaanza kupiga kelele. Lakini kila nilipojaribu kuzungumza maneno, sauti haikutoka kabisa. Nikawa naendelea tu kuweweseka. Na sauti ikawa kama imekauka hivi. Na wakati huo Judith kwenye kichwa cha ng'ombe anainuka na kuanza kunivuta anibusu. Nikaanza kulia huku sauti yangu iliyokauka inahitaja jina la Judy. Judy, Judy. Nikawa nasisitiza niache asinifanyie hivyo. Hapo mwili wote mzito, hata kukuruka sikuweza. Nilivyokaa wakati ule nacheza naye ndio nilivyobaki hivyo hivyo. Judy akazidi kunisogelea hadi karibu na mdomoni kwangu. Nilikuwa naogopa hasa kichwa chake. Nikafumba macho yangu ili nisione anachotaka kukifanya. Lakini cha ajabu hakuwa akinukia harufu ya ng'ombe, bali marashi tena yale ninayoyafahamu kabisa. Unaniogopa Kamanda Hans? Judy aliniuliza, lakini pia kwa sauti ninayoijua kabisa. Nikafumbua macho haraka nikamwona Mariam, nikagwaya kabisa. Unaniogopa hata mimi? Mamu akaniuliza huku anapapasa kifua changu. Sasa umefikaje hapa? Nikamuuliza kwa kigugumizi, safari hii sauti ikiwa inatoka vizuri kabisa. Ulisema hutonisaliti, kwa nini sasa unanisaliti? Naye akaniuliza, nimekusaliti na nani? Huyo Judy aliyekuletea Chedi je? Mimi sijamfanya chochote, lakini kwanza nikaanza kwa kubabaika, kisha nikamwonyesha miguu. Miguu ipo safi kabisa, ilikuwa huru, sio mizito tena. Miguu yako imefanyaje? Naye akaniuliza. Ilikuwa mizito. Nikanong'ona, naye akacheka, safari hii si kwa sauti yake. Ebu acha zako Hansi, nipe mambo. Kumtazama usoni namuona Mariam akiwa vile vile na uzuri wake. Nikazidi kupagawa. Bana, liwalo na liwe. Nikakata shauri na kumvamia mam kwa pupa tayari kwa kumpa hayo mambo. Lakini ghafla nikahisi kama nakumbatia hewa. Kuja kutazama nilikuwa kama nimetumbukia kwenye shimo kubwa, lakini bado sijafika chini. Ile nakaribia kufika huko chini, mara nikapiga ukelele mkali sana kwa kumuita mama yangu. Nikainuka na kukaa wima kitandani. Ilikuwa ndoto ya kutisha sana. Wewe una nini wewe? Aliniuliza mamu kwa woga, akisogea mbali na mimi, na mimi nikajisogeza pembeni ya kitanda. Akawasha taa ambayo haikuwa mbali na ukuta wa kitanda chetu. Judith ndio nani? Mara akaniuliza huku amenitazama usoni. Nikagwaya huku ile ndoto ya kumuona yeye kisha kutumbukia shimoni ikijirudia kichwani kama filamu ya Kihindi. Judith ndio nani? Mara akaniuliza huku amenitazama usoni. Nikagwaya huku ile ndoto ya kumuona yeye kisha kutumbukia shimoni ikijirudia kichwani kama filamu ya Kihindi. Saa ngapi saa hizi? Nikamuuliza huku natetemeka na kijasho chembamba kikinitoka. Saa 9 hii. Nimekuamsha sana lakini mwenzangu unataja tu jina Judy, sijui nini, sijui mamu. Kwani kuna nini eti? Ah, aisee, nimeota ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya? Ndoto mbaya hiyo ya kumsifia Judy kuwa ni mzuri? Hapana mamu, nimeota anatumbukia kwenye shimo refu kama la kwenye video. Nikajibabaisha kidogo huku nikijiongelesha na huku pia nikificha mambo ya Judy. Naye akacheka sana. Ebu Hansi, acha utani wako bwana. Alimaliza huku anafuta machozi ya kicheko. Unadhani nakudanganya mamu? Shimo ni lishimo kweli unajua. Unadhani nakudanganya mamu? Hilo lishimo ni lishimo kweli unajua. Utadhani lile kwenye picha la Van Damme tulilocheki jana. Akazidi kucheka hadi akalala kabisa kitandani huku kashika tumbo. Yaani Hansi, unajua utaniua, utanivunja mbavu zangu.
Akalalama na mie nikajikuta naanza kusahau ile ndoto na kuanza kucheka pamoja naye. Ule woga ukaondoka ghafla baada ya kuhisi labda ni ndoto iliyotokana na kutazama sana filamu. Unacheka kama mazuri vile. Nikamsogelea na kumweka vizuri kitandani. Bado alikuwa anacheka hadi pale nilipozima taa, naye bado alikuwa amebanwa na kicheko. Kesho yake nilikwenda kazini na kuanza kazi kama kawaida. Kulikuwa na wateja wachache, hivyo niliwahi kumaliza na kuanza kutazama filamu mpya nilizozipakua jana yake. Akili ya kumchukua Judy ilikuwa haipo kabisa, na kila nilipokumbuka ile ndoto sikuwa na hamu naye tena. Muda wa mchana Chedi alikuja kwa bashasha za kutosha, huku akitembea kwa tambo na mbwembwe za kutosha. Vipi kamanda? Nilimuuliza kwa taratibu, maana sikuwa na hamu kabisa na taarifa zake. Safi mzee mzima, niambie mzee baba, upo tayari? Akaniuliza na mimi nikamtazama kidogo. Tayari kwa nini sasa? Nikamuuliza kama vile sifahamu hivi. Mtoto Judy tayari, nimekutangulizia geto, yupo huko anakusubiri wewe tu. Alinipa taarifa na mimi nikabaki nimeduaa nisijue la kufanya. Mwamba, haya mambo tuyaache bwana, mimi sitaki. Nilimwambia na yeye akanishangaa. We jamaa, wewe wakuja nini wewe? Yaani nyama ile pale ya bure kabisa, halafu unaleta za kuleta? Au tayari ushajazwa mchanga huko kwako nini? Maana hakuna wanoko pale kwenu. Alilalamika. Ah, hamna mwanangu, ni kwamba siwezi tu kufanya hilo tendo. Nikamjibu. Sikia mwanangu, dogo anakuelewa kinyama yani. Afu yupo tayari hata kukuvulia nguo. Sasa unaposema haupo tayari unamaanisha nini? Unajua unakuwa unanipa wakati mgumu mimi. Unataka nikamwambiaje sasa? Akaniachia swali. Bana Chedi. Nikataka kuongea lakini akaniwahi. Kamanda, usiniangushe. Niambie mimi dogo nikamwambiaje? Kwamba mwana hawezi kuja, au mwana jogoo wa wiki, au nikamwambie haumpendi? Bana, ikamjibu lolote tu, mimi siendi. Fresh. Mimi naenda kumwambia jamaa jogoo aliwiki. Na nikitoka hapo na kwenda hadi kwa madereva bodaboda wengine na kuwapa hizi taarifa. Alianza kutoka ndani ya saluni, lakini ilinibidi nimwahi. Kiukweli nilitamani akamjibu vyovyote Judy, lakini sikuwa tayari kwenda kufedheheshwa hata kwa rafiki zangu wa kijiweni. Kwenye hilo sikuwa tayari. Oya, sikia, acha basi. Sasa ukienda kuambia masela, mimi watanionaje? Nikamuuliza. Sasa unadhani mimi Judy atanionaje? Hivi unajua Manzi katumia muda gani kukufukuzia alafu wewe unazingua? Mimi nikakaa kimya. Akaendelea. Alafu we kidume, kwa nini uogope madem namna hii? Unazingua kinyama Hansi. Basi poa, sikiliza. Nipe funguo ya geto kwako niende kumwambia mwenyewe. Chedi akatabasamu kwa furaha. Tayari alikuwa amefanikisha lengo lake la ukuadi. Akautoa ufunguo wake, akanikabidhi huku akisisitiza kuwa nisimwache kabisa Judy. Nilimwachia saluni na safari ya kwenda kilipo chumba chake ikashika hatamu. Safari yangu ya kwenda alipokuwa anaishi Chedi ilianza kama masihara hivi. Nilikuwa natumaini kuwa na kwenda kumkataa kabisa Judith. Lakini moyo mwingine ukajiuliza, vipi endapo atanibana na kutaka kulala na mimi? Au hata kama sikunibana, vipi akiamua kunitega kwa mitego ya kike? Nitachomoka kweli? Hasa ukizingatia naye si haba, kuanzia umbo lake na muonekano wake wa usoni. Mawazo haya yalinipa tabu na kujikuta nazidi kuelekea alipokuwepo bila kufikiria. Nilifika kwa Chedi na kukuta mlango wa chumba chake ukiwa umefungwa, na hata niliponyonga kitasa bado haukufunguka. Hii ilimaanisha aliyopo ndani pia alikuwa kajifungia. Nilitoa ufunguo wa kufungulia pale na kuutumbukiza. Nikafanya jitihada za kufungua mlango lakini ukawa haufunguki. Nikashangaa. Nini tena? Nilijiuliza huku nikiwa nimesimama mlangoni hata nisijue nataka kufanya nini. Nikautazama ufunguo ambao bado ulikuwa kwenye kitasa. Ni ule ule ambao kanipa Chedi. Lakini sasa mbona haufungui? Au yupo ndani mwenyewe kaweka kitu? Akili yangu iliniambia labda Judith kaweka kigingi kwenye kitasa ili mlango usifunguke. Wazo hili likapita haraka na kukubaliana nalo. Nikachukua jukumu la kuanza kugonga. Niligonga kistaarabu mwanzoni kwa sababu kuhofia kuwakera majirani ambao labda walikuwa wamelala au kufanya mambo yao.
Si unajua nyumba za kupanga bwana. Lakini ukimya wa mule ndani ukanituma niendelee kugonga tena na tena, na kadiri muda ulivyokuwa unayoyoma ndivyo nilizidisha kugonga, huku akili yangu ikiwa kama imeruka hivi. Nasema imeruka kwa sababu nilipaswa kushukuru kwa Judy hakuwepo, lakini badala yake nilitaka nijue kilichomo ndani. Nikajisahau kabisa na kuzidi kugonga tena. Safari hii nilizidisha kwa kuanza kutaja jina lake. Judy, najua umo umo, fungua mlango basi tuongee. We Judy, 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 fungua basi. Haya ni maneno yaliyotoka wakati naendelea kugonga. Nikaona isiwe tabu. Nikaanza kusukuma na mlango kwa fujo huku nikitaja jina la Judy. Yale mawazo kuwa nitakera wapangaji akaondoka kabisa. Nilianza kupiga kelele huku na usukuma mlango, lakini wapi, au kufunguka wala kufanikiwa kufunguka. Au nimekosea nyumba nini? Nikajiuliza na kisha kutoka kwenye mlango na kusogea mbali na ile nyumba. Niliitazama kwa mbali ili nihakikishe kweli ni pale anapoishi Chedi au nimekosea. Ni penyewe bwana, nilijibu kwa sauti ya juu. Sasa mbona huyu Judy afungui? Nilijiuliza tena na kurudi pale mlangoni. Sasa nilipania hata kuuvunja mlango. Kweli nilianza kuupiga mlango wa Chedi mateke na ngumi za nguvu huku nikitaja jina la Judy afungue. Kuna muda nilifikia nilianza kutukana kabisa na kukashifu kitendo chake cha kukaa kimya wakati yupo ndani. Nilighadhibika vibaya sana kwa kile kitendo. Unanichukuliaje Judy? Unaniona mimi wakuje? Niliropoka na kuendelea kuupiga mlango. Kitu kingine nilichokigundua, hakutokea hata mpangaji mmoja kunilalamikia. Hili likanipa nguvu zaidi na kuendelea kupiga mlango wa Chedi kwa nguvu. Sawa, mimi naondoka, lakini usinitafute tena, niliongea baada ya jitihada zote kugonga mwamba. Mateke na ngumi havikutosha mimi kuufungua ule mlango. Hili liliniumiza sana. Niliondoka huku nikiwa na hasira za kutosha. Nilifika ofisini kwangu, sikumkuta Chedi wala kivuli chake. Kulikuwa kimya kabisa. Milango ya vyumba vingine vya biashara ilifungwa kasoro kwangu. Niliingia na kuanza kulalamika kwa utovu wa nidhamu toka kwa rafiki yangu. Mimi nimemwachia ofisi lakini yeye kaiacha wazi. Vitu vikiibiwa je? Nilikasirika sana. Niliangaza huku na huko mule ofisini na niliona kila kitu kipo sawa. Hakuna kilichopotea. Hali ya uchovu kutokana na heka heka za kugonga mlango ikanifanya nipande juu ya kochi na kujilaza hapo. Punde usingizi mzito ukanibeba. Ulikuwa ni usingizi mkali sana. Sikujua hata ulitokea wapi. Mtetemo uliokuwa unatambaa toka kwenye mfuko wa suruali yangu na kusambaa mwili mzima ndio ulionishtua toka kwenye ule usingizi wa ajabu. Niliamka na kukutana na baridi kali sana inayopatikana Moshi. Sikujali kwani sikuwa nimevaa sweta. Nilichojali ni kutoa simu ambayo ilikuwa inaendelea kuita mfukoni. Niliipokea na kuweka sikioni. Wewe upo wapi? Ilikuwa sauti ya Chedi ikiuliza kwa nguvu. Nipo wapi? Hapo akili ikakumbuka nililala saloni kwangu ambapo yeye sikumkuta. Lakini wakati huo huo na akili ilikaa sawa na kujiuliza nipo wapi. Oya mwanangu, Chedi aliwaka tena kwenye simu. Wakati huo mimi nilibaki mdomo wazi nisijue pale nilipo nilifikaje. Oya, niliongea kwenye simu kwa woga mkubwa sana. Hansi upo wapi? Muda umekimbia, nataka funguo. Chedi aling'aka tena. Nipo juu ya mti, nilimjibu. Juu ya mti? Mti gani? Akaniuliza maswali mfululizo. Sijui mwanangu, ila nipo juu ya mti, nikamjibu, na yeye akakaa kimya kwa muda. Ni kweli nilikuwa juu ya mti mmoja mkubwa sana. Nilikaa kwenye tawi fulani pana na nilionekana kabisa nililala hapo muda wote. Tayari ilikuwa giza lilikuwa usoni, hivyo sikufahamu pale ni wapi na nilifikaje. Kutazama saa ya kwenye simu ilinionyesha ni saa 3 usiku. Maajabu haya. Yaani tangu muda ule wa saa 8 kasoro nilipokwenda kukutana na Judy hadi muda ule wa saa 3 nilikuwa nipo juu ya mti. Nini kimenikuta jamani? Mwanangu Hansi, hebu acha masiara kidogo. Niambie upo wapi? Chedi aliongea tena. Dah bana, nipo juu ya mti kaka, na sijui hata nimepandaje huku. Yaani hata mimi nashangaa, nikamjibu. Judy ulikutana naye? Akatupa swali jingine. Wapi kaka?
Nilifika hadi kwako nikagonga sana mlango lakini hakufungua. Nikamjibu. We jamaa acha uongo wako bwana. Chedi akaja juu. Demu anasema hujakwenda wala nini? Kanipigia simu anawaka kinoma. Kasema kakusubiri sana. Sasa nisiende kwa sababu gani? Nikamuuliza. Mimi sijui. Ukute wewe joka la kibisa unajua. Unashindwa kwenda kwa demu? Yaani umeamua kwenda kutungua mapera sio? Chedi akaongea kwa dhihaka huku akicheka. Nilikuwa juu ya mti lakini si mpera. Huu ulikuwa mpana sana mithili ya mbuyu. Mwanangu, sipo juu ya mpera. Nipo kwenye mbuyu. Mbuyu umetoka wapi Moshi wewe? Hebu acha zako bwana. Chedi, haki ya Mungu na kuapia, nipo juu ya mbuyu. Nilimhakikishia na yeye akatulia kwa muda. Kuna mbuyu mmoja tu hapa Moshi, upo kule kwa Bibi Shija. Na mimi nikakumbuka alichokisema. Nikakata simu na kuanza kuwasha kurunzi. Nikaangaza huku na huko. Na kweli kwa mbali niliona nyumba ya Bibi Shija. Pale nilipokuwepo ilikuwa ni kama kilomita 5 kutoka ofisini. Halafu ilikuwa ni kinyume kabisa na kule nilipokuwa na kwenda. Yaani alipokuwepo Judy ilikuwa ni kusini, mimi nikaenda kaskazini. Simu ilianza kuita tena. Alikuwa ni Chedi. Nikapokea. Mbona umekata simu sasa? Akaniuliza. Da, mwanangu kweli nipo kwa Bibi Shija. Badala ya kujibu swali lake, mimi nilirukia mada nyingine. Sasa umefikaje huku we jamaa? Akaniuliza. Yaani mwanangu hata mimi sijui. Ndio jibu nilompa. Akaanza kuongea mengine mengi, lakini kwangu nilihitaji kwanza kushuka kisha kurudi ofisini. Yale yalionikuta yalikuwa maruerue ya mwaka. Nilifanikiwa kushuka kwa shida sana. Baada ya kushuka niliangaza huku na huko kwa makini sana. Sikuona kama kuna mtu aliyekuwa ananitilia maanani. Niliondoka taratibu huku baridi ikiendelea kunipiga. Nilifika kwenye kituo fulani cha waendesha pikipiki, lakini niliona wengi wao wakianza kutawanyika huku wengine wakicheka. Nilishindwa kuelewa moja kwa moja sababu ya wao kufanya vile. Kila niliyemfuata niliona kama hataki uwepo wangu eneo lile. Nilikaza moyo bila kuuliza hadi nikampata mtu mmoja ambaye hata wenzake walishangaa sana alipokubali kunipeleka eneo ninalofanya kazi. Hoya, angalia mwanangu, mwezi mchanga huo, asije kukukaba huyo. Mmoja wa waendesha pikipiki aliongea na mimi sikuelewa maana yake. Hamna kitu kama hicho wewe, utaona tu. Yule dereva aliongea huku nikimwahidi kuwa akinifikisha sehemu ninayotaka nitampatia ujira wake. Safari ikaanza huku nikiwa nyuma na yeye mbele. Kimya kilikuwa kikubwa, japo nilitamani sana kuuliza nini ambacho kilisababisha wale wenzake waongee maneno kama yale. Kaka, nilimuita na yeye akapunguza mwendo ili anisikilize. Mwezi mchanga ndio nini? Hatimaye nikamuuliza na nilisikia akicheka kidogo kabla hajajibu. Mtu kama tahaira hivi au anayepandwa na kichaa. Mara nyingi hayo hutokea wakati mwezi unaandama. Akanijibu. Sasa kwa nini wale wanadhani mimi ni kichaa? Nikamuuliza. Kwani wewe hujui uliokuwa unayafanya? Naye akaniuliza. Nimefanyaje? Jamaa akacheka sana. Kisha akaniahidi kunionyesha yote niliyoyafanya baada ya kufika. Kumbe walinichukua video kwa kutumia simu. Shauku ya kujua kilichotokea ikanipanda. Niliona kama sifiki vile. Usiku wa deni haukawii. Nikafika ofisini kwangu, nikamuita jamaa aingie. Nilimkuta Chedi, akasimamisha alichokuwa anatazama kwenye TV na kunisabahi. Lakini sikujali, akili yangu ilikuwa kwa yule dereva pikipiki. Kaka, hapa ndipo napofanyia kazi, karibu sana. Nilimwambia na yeye akakaa kwenye moja ya sofa la mule saluni. Kisha akatoa simu yake na kucheza ile video ambayo nilichukuliwa. Chedi naye alisogea ili kushuhudia. Wote tukabaki mdomo wazi. Huyu si mimi bwana. Nilibwata wakati naitizama. Kaka, huyu ni wewe. Cheki suruali, shati na hizo raba. Jamaa alinihakikishia. Na kwa kuwa nilikuwa sijabadili nguo niliona najikataa bure. Kwenye video nilionekana chini ya ule mbuyu kwa Bibi Shija. Nilianza kuugonga taratibu kama nilivyokuwa nafanya kule nilipomfuata Judy. Yaani kumbe wakati mimi najiona nipo mlangoni, kumbe sikuwepo, ila nilikuwa chini ya mbuyu wa Bibi Shija.
Kuna muda nilikuwa naongea maneno huku namtaja Judy na kuupiga sana mateke ule mbuyu. Niliupiga ngumi huku nikilalamika kwa kumtaja mtu aliyenipeleka pale. Watu walinitazama na wengine waliogopa hata kunifuata kuniokoa. Waliniogopa kwa sababu ya matendo yangu. Mwisho kabisa nilirudi nyuma na kuutazama ule mbuyu kwa juu, yaani kile kitendo cha mimi kuhakikisha hii ni nyumba anayoishi Chedi, kumbe nilikuwa natazama ukubwa wa mbuyu. Baada ya hapa uliondoka mara moja, alafu ukarudi tena na kuanza kuupanda ule mbuyu. Ulipofika juu ukalala. Dereva bodaboda alihadithia, kisha aliangua kicheko cha nguvu sana. Chedi akauliza, "We, nani athubutu? Bibi Shija alisema tumwache pale pale, akitulia atashuka mwenyewe." Jamaa akajibu, "Basi huyo Bibi Shija ndio shida. Basi huyo Bibi Shija ndio shida. Huyo ndiye kakuroga mwanangu." Chedi aliongea. "Hamna, yule bibi anaga hizo mambo. Mnataka kusingizia tu, huyu jamaa nati imelegea," aliongea dereva na kunikera sana moyoni mwangu. Tena alianza kwa kutupita kwa kasi sana pale kijiweni. Alizunguka huku na huko, alafu baadaye akatoa ufunguo na kwenda pale kwenye mbuyu. Jamaa akawa anaingiza ufunguo kwa nguvu kinoma. Hiyo haitoshi, akaanza kukwangua hivi ule mbuyu. Hiyo haitoshi, akaanza kuukwangua ule mbuyu. Yaani vituko vitupu. Akaongea na akacheka. Akaongeza na cheko la kejeli. Sema sielewi mwanangu, kwa nini ulifanya yale yote? Na kwa nini ulienda kule? Sema sielewi mwanangu, kwa nini umefanya hayo yote? Na kwa nini ulienda kule? Akaniuliza Chedi. Mwanangu acha tu. Yaani hata mimi sielewi kabisa. Mimi akili yangu nilidhani na kwenda kwako, na niliona kabisa nipo kwako. Sasa ikawaje? Akaniuliza, na mimi nikampa mkasa mzima juu ya kilichotokea. Sasa hata yule dereva alianza kuamini kuwa kuna ushirikina ulihusika vema sana kwenye lile tukio. Baada ya kumaliza hadithi nzima, dereva aliaga na mimi nikapanga vema ofisi yangu kabla hatujaagana na Chedi. Yeye akarudi kwake, mimi nikaenda kwangu. Mpenzi msikilizaji wa kisa hiki cha Njia Ipitayo Makaburini, hiyo ni sehemu ya pili kama anavyotusimulia kaka yetu Hassan Rahim. Usikose mwendelezo wa kisa hiki sehemu ya tatu ili kufahamu ni nani aliyoyafanya haya mpaka jamaa akaenda kwenye mbuyu akidhani ni chumba cha rafiki yake Chedi. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza. Nawe msikilizaji, kama una kisa unahitaji kusimuliwa, basi usisite kututafuta kupitia nambari ya simu 0757 43 23 48. Tukutane tena wakati ujao. Mimi jina langu ni Omar Zongo.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.